Mengine, na haya maombi ni maombi ya kuomba Roho Mtakatifu, kwamba huyu anasema kwamba tukishamuomba huyu Roho Mtakatifu akiwa kwenye maisha yetu, atasaidia watoto wetu, atakuwa wako vizuri katika maisha ya kiroho, lakini pia atasaidia uchumi wetu, atasaidia kila nyanja zote za kiroho tukiwa na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hata tunapoenda kwa ajili ya kuomba, tuhakikishe kwamba tunapoomba Roho Mtakatifu ndio kiini hasa. Na hata tunapoenda kwa ajili ya kusoma maandiko matakatifu, anayetusaidia kuyaelewa maandiko matakatifu ni Roho Mtakatifu. Anayetusaidia kufasiri na kuyafahamu na kuyafanyia kazi ni Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hata tunapoenda kudai sasa, tudai kwa imani, kwa sababu ni ahadi ya Mungu aliyoitaja kwetu. Na hapa tutasoma lile fungu kitabu cha Yohana 14 aya 16, ndio fungu ambalo tumeelekezwa tunapoenda kwa ajili ya kuomba ili ombi la Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 14 aya ile ya 16. 14:16 ndio
Inasema, nami nitamuomba Baba,
anasema Yesu anasema kwamba nami nitamwomba nani jamani? Jamani, nitamwomba nani? Nitamwomba Baba. Alafu
naye atawapa msaidizi mwingine,
anasema kwamba naye atamwomba Baba, lakini huyo Baba atatupa msaidizi mwingine. Ndio
ili akae nanyi hata milele.
anasema huyu Roho Mtakatifu atakaa nasi kwa siku tatu jamani. Jamani, kwa siku 10. Anasema kwamba ni siku zote hata milele atakaa nasi. Na anasema kwamba Yesu hatuachi, kwamba hatuachi yatima. Anasema naye atamwomba Baba, na atakapomwomba atakuja huyo Roho Mtakatifu. Kwa sasa tunapoenda kwa ajili ya kuomba, tujue kwamba ni ombi la Yesu, na amesema kwamba atatupatia hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa tuombe tukiwa tunaamini kabisa kwamba ahadi hii tutaipokea. Sasa tuimbe ule wimbo ambao tuliuimba ni 41. Roho Mtakatifu ni 41 au 40. Basi tuimbe huo wimbo tunapoenda kwa ajili ya hilo ombi.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia dakika 2. Zikishaisha dakika 2, pasta wetu atatuongoza kwa ajili ya ombi hili la kupokea Roho Mtakatifu. Tumia dakika 2 kimya kimya. Baada ya hapo mchungaji wetu atatuweka wakfu na kudai ahadi hii ya Roho Mtakatifu. Karibuni.
Baba yetu uliyeziumba mbingu na nchi, asante sana kwa namna ya pekee ulivyo mwema. Umetutunza, umetulinda, umetuita tena na kutualika katika mbele ya kiti chako cha enzi ili tuweze kukuabudu. Jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili ya maombi haya ambayo yanatuelekeza kwako. Kila neno lililotamkwa ikiwa ni ishara ya toba na shukurani pamoja na hitaji la Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba tukapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Asiwepo hata mtu mmoja ambaye atakosa mbaraka huu. Na pia tunaomba lililo hitaji kubwa kabisa, kila mmoja atoke akiwa amepokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba, katende hivyo na kuzidi. Utubariki tuingiapo, utubariki tutokapo, kila inapoitwa leo katika juma hili la siku 10, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.